Gani mwanafamilia wa 2gether Online, na tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na RomJones pamoja na mwanadada Kajala. Romy Jons bana ameweza kuposti picha moja hapa ya kitambo sana. Picha moja ya kitambo sana akiwa na Kajala, na sio mara ya kwanza Romy Jons kuwa anaposti picha ambazo yupo na Kajala kitambo sana, na anakuwa anamtania kama alikuwa ni mpenzi wake, na watu wengine wanasemaga pia huenda ni kweli Kajala ashawahi kutoka au kuwa kwenye mahusiano na Romy Jons, wanasema watu, lakini hatuna uhakika hivyo sababu Romy Jons pia ni mtu ambaye anapenda sana utani hapa na pale. Romy Jons kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti picha ikimuonyesha akiwa na Kajala kitambo sana hapa, na akaja akasema kwamba yeye kwenye caption akaja akaandika Romy Jons akasema kwamba hii ni picha ya pamoja mimi na ex wangu wa zamani. Hii ni picha ya pamoja mimi na ex wangu wa zamani. Namuona hapa Kajala akaja akamjibu, lakini pia Wema Sepetu akaja akajibu, kwa sababu tunafahamu Kajala pamoja na mwanadada Wema Sepetu ni marafiki kitambo sana, ni watu ambao urafiki wao ni wa kitambo sana. Toka enzi na enzi walikuwa ni marafiki, lakini walikuja hapo katikati wakaja kukorofishana, lakini wakasamiana tena mpaka sasa hivi wako fresh, maisha yanaendelea kama kawaida. Japokuwa Wema Sepetu alikuwa mpaka na kiapo akasema kwamba abadan sitokuja kumsamehe Kajala Masanja, sitokuja kumsamehe Kajala hata siku moja, abadan. Baada ya kusema hivyo Kajala akaja akasema kwamba ila wewe Romy Jons unakuwa na ufala sana ujue, afa akacheka sana. Asema Romy Jons unakuwa na ufala sana, mimi ni ex wako toka lini? Mimi ni ex wako toka lini? Unakuwa na ufala sana ujue kaka. Kaka Bill, kaka Romy Jons kwamba anakuambia kwamba ni ex wake wa zamani. Wema Sepetu akaja akacheka sana. Baada ya Kajala kusema kwamba una ufala sana ujue, huyo akasema kwamba ni wewe. Huyo akasema kwamba Kajala, kipindi hicho mna shida, mnashinda na Wema, mlijua kutikisa mji hatari sana. Kipindi hicho mnashinda na Wema, mlijua kutikisa mji ni hatari. Unasema kwamba yeye ndiyo Kajala huyo. Huyo anasema kwamba Kajala mwache ajikumbushie bana. Enzi hizo mlikuwa bado mnapendana sana. Unasema kwamba mlipendeza sana ise kwa kipindi hiko. Unasema kwamba ulishaliwaga kitambo kumbe. Unasema Kajala sema na wewe umezidi, yani ukiwapaga mstari maex wako wanafika makumbusho mpaka Kibaha. Unasema kwamba Kajala. Okay, anasema kwamba ukiwapanga mstari maex wako wanafika makumbusho, wanafika makumbusho mpaka Kibaha. Okay? Wasema Kajala, huo ni ukweli wa ex wake, ulikuwaga wewe. Wasema ila kumbe wewe chombo toka zamani. Romy Jons, mbona sasa ukamwacha mwanamke mzuri kama huyu? Kwa nini Romy Jons ulimwacha? Wasema hapana, Kajala alikuwa wa Diamond na sio Romy. Yaani hapo Mondi alikuwa anatumia wote. Wanasema kwamba ufala wa nini ukweli kausema. Wanasema kwamba Kajala Mama Paula. Wanasema kwamba du, kumbe kutoka na Romy Jons. Wanasema kumbe alikuwa anatumwa tu ili Wema asijue kama wanashare. Wanasema kwamba Kajala kumbe kwenye comment unaandika Kiswahili nilijua, na utaandika pia Kiingereza kama unavyoandika kwenye caption zako. Wanasema kwamba kumbe wanasema kwamba tuambie Konde ulimpa nini dada na mimi niwe kama wewe, maana inaonekana maex zako wote wanashindwa kumove on. Wanabaki wanakufikiria kila siku kila kukicha. Tuambie unawapa nini mpaka wanashindwa kumove on, mpaka wanashindwa kupiga hatua. Unasema kwamba kaka wewe ni Morrison bora, nipewe Morrison. Unasema kwamba Romy Jons kumbe na wewe ushawahi kutoka na Kajala. Kwa maana yake Harmonize kashare mwanamke mmoja na wewe, ila mastaa wa kibongo bana ni hatari sana. Lakini Romy Jons sio kumwamini kama kweli, lakini kuna watu wanasema kwamba Kajala alikuwa anatoka na Mondi, kwa kila Romy Jons alikuwa anatumia kama vile kuzuga. Lakini sina uhakika kwa sababu kila mwanamke tu yeye ni Mondi tu, kila mwanamke tu ni Mondi, kila mwanamke ni Mondi. Kwa nini wanaume wengine wakina Romy Jons wenyewe walikuwa hawawezi kupenda? Wanasema kwamba ufala mwingi sana huo. Wanasema umenichekesha sana Romy Jons. Wanasema Kajala we ni moto. Wanasema kaka RJ kumbe usha kutoka na huyu dada kimapenzi. Wanasema nyie kuna kiongozi mkubwa anafariki. Wanasema kwamba washa moto jimbo lipo wazi. Wanasema kwamba mlipendezana sana kipindi hiko aisee, mlikuwa mnatikisa kipindi hicho. Wema ni wema kweli, Kajala ni Kajala kweli. Wanasema kwamba ufala mwingi sana unao wewe kaka.
Wasema unamuumiza Harmonize ujue, Romy Jons unamuumiza Harmonize ujue. Wasema kwamba hii familia bado ina ushamba wa Kigoma, yaani kina Romy Jons, Mama Dangote na wengine wote bado wana ushamba wa Kigoma. Wasema kwamba ulikuwa na Kajala kumbe. Wasema kwamba sawa mtoto wa mjini, tunakuelewa sana kaka Bili. Sema kwamba sema bro, mbona ulizeeka kipindi hicho? Wanasema ila ilikuwa ni peace kali sana. Wasema kwamba Wema Sepetu au wasema kwamba da hii mambo ni moto, natafuta mapenzi kama upo njoo DM, okay. Wasema wadada tunaopenda raha tu, follow mimi. Wasema X as an example au wasema kwamba enzi hizo hakuna chawa, kulikuwa na wadananda. Yaani machawa walikuwa hawapo kipindi hiko, walikuwepo wadananda tu. Wasema kwamba Romy Jons maskini kakake Diamond kwenye picha pamoja na ex wake. Wasema kwamba mtoto wa mama wote kundi moja wamepitiwa. Wanasema kwamba una uhakika hapa ni duniani kweli? Kwa ni wapi sasa jamani? Wasema RJ the DJ piga chini kitambi uweze kuwa flat. Wanasema kwamba mwapendeza kaka RJ the DJ. Kipindi hiko Kajala alikuwa hakamatiki yeye pamoja na Wema. Sasa kumbe Rayvanny ni mtoto wako eh? Kama Rayvanny kamchukua Paula mtoto wa Kajala, alafu Kajala alikuwa ni mpenzi wako, inamaanisha Rayvanny inabidi akuheshimu, akuite baba mkwe. Okay, anasema kwamba kaka wewe ni Morrison, mbona bora nipewe Morrison. Wanasema kwamba du Romy Jons RJ the DJ awote hongera sana. Anasema kwamba life bana linaenda kasi sana kulikoni hadi umeiposti. Wasema kaka RJ na yale mahusiano yako na Tunda yalishiaga wapi? Naomba picha yenu basi ya wewe pamoja na Tunda, mahusiano yenu yalishia wapi? Wasema kwamba siga si kitu kizuri jamani. Wasema kwamba Zaburi 26:2-3 nasema, E Bwana ulijaribu na kunipima, usinisafishe mtima wangu na moyo wangu, maana fadhili zako zi mbele ya macho yangu, nami nimekwenda katika kweli yako e Bwana. Unasema kwamba RJ kipindi hicho mlikuwa mabisho hatari, ndo kwanza Sasa wewe jamaa unakuaga na utani kweli aisee. Wasema wewe jamaa huwa ni mkorofi sana. Wasema ex wa michongo sio? Wasema kwamba kabla ya kuja kwenye akaunti yangu hakikisha okay. Wasema akili zako wazijua mwenyewe RJ. Wasema kwamba halafu ndio Anasema kwamba ila RJ bana, akili zako unazijua mwenyewe. Wasema ex wa mtoto wako sio? Haya bana, Kajala na Romy Jons wakumbushia penzi lao la zamani. Yeye ameweza kupost hiyo picha. Sijui unaona maoni gani? Weka comment yako sisi panel, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kwenye channel hii ya 2gether Online, usisahau kusubscribe kuja kisha na taarifa zote ambazo tunapita nazo daily.